Na niambia watu Thursday, mbona tuna spiritual breakthrough? Amen. Spiritual breakthrough. Sijui naweza nikaiweka kwa Kiswahili. I don't know hata. Kufunguliwa kwa kiroho. Amen. Asema hivyo labda. Amen. Bwana asifiwe sana. Na hii ni Yesu anafanya, akifanya spiritual breakthrough, unakuwa na spiritual breakthrough na unakuwa na physical breakthrough. Kwanza, kitu ya kwanza inafanyika, unafunguliwa spiritual, uwe na uwezo wa kuona vitu ambazo watu wengine hawezi ona. Sikia saba. The time breakthrough ya spiritual yako imekuwa mzuri, utaweza kujua ni wapi unakaa na ni nini unafanya na maombi yako unaombea nini. Na metabolism inakuja pamoja, inaweza kuwezesha maisha yako ya kimwili ya physical yakatengenezwa na spiritual. Sasa unasema amen. Unasema amen. Ndio nikasema kwamba hakuna haja ukuje kanisani na utoke bure, na hakuna haja ukuje hapa kidogo uabudu kidogo, uende kanisa ingine ukae kidogo, tena uende ingine ukae kidogo. Mungu anapatikananga mahali penye uwanga anakupata. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa wale watu wameamua kwamba New Generation Hope ndio madhabahu utahudumu, wakati umeongea hapa ndipo nitahudumu, nitakuwa mshiriki hapa. Mungu akiwa mbinguni amesikia. Akisikia anajua ulisema huku, anakujanga huku kungojea. Anakuja kungojea. Akikuja huku apata huko, hakutafuti mahali umeenda, anakungojea ukuje mahali ulisema utakuwa unashiriki. Amen. That's the way ya kupata baraka za Bwana. Lazima ukuwe na akili ya kutoka mbinguni. Ndio unaona kwamba watu wanapofundishwa kakiwa kamdogo kanafundishwa mambo marahisi. Amen. Mwalimu hawezi mpatia mtoto wa nursery mtihani wa class 3. Huyo mwalimu atakuwa ni mjinga sana. Mtoto wa primary hawezi patiwa mtihani ya secondary, itamshinda. Na mtoto wa secondary hawezi patiwa mtihani ya university, itamshinda, manake hajafika kiwango huko. Tunaona kwamba lazima tuanze mahali katika maisha ya wokovu. Ukitembea ukitembea, kuna mahali Mungu anakufikisha, na kuna step by step, step by step, na Mungu ndiye anakushika mkono, anakutoa pale, anakuweka mahali, anakuacha hapo kidogo ufundishike, ufundishike pale. Ukihitimu pale, anakutoa pale, sema huyu sasa ashapita hapa, tena anakuweka kiwango kingine, anakupitisha. Ndio unaona kanisani watu wengi wamefungwa katika ulimwengu wa rohoni, wanaweza kuomba lakini maombi yao haina nguvu ya kuwezesha kufanya vitu. Bwana asifiwe sana. Wanaweza kuomba kwa lugha lakini maombi yao haina nguvu ya kuweza kufanya vitu. Ushuhuda unakuja wenyewe. Mama huyo amesema hapa, nilimwambia nikamwambia wiki hiyo ingine utaleta ushuhuda. Hakukuja, lakini amesema mwenyewe. Amesema hapa anataka kuongea na wewe. Nikamwambia sitakuja kanisani leo. Sikuji church leo. Mwambie akuje. Amen. Ndio leo nimesema aye, aye. The King of Glory is here. Aye, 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 is here. Nauliza hivi. Tamwambia nini ukimuona? Tamwambia nini ukimuona? Anasema tunainama, tunasujudu, wewe ni mmoja. Huyo Mungu ni mmoja mwenye ametendea huyo mtoto wake akatembea. Na wewe kuna mtu atafanyiwa breakthrough katika maisha yake. Chochote kimezuia yeye kuomba ama kubarikiwa kitaondolewa katika jina la Yesu. Chochote kimezuia baraka zako, leo Yesu amesema anaenda kufungua mlango mkubwa katika maisha yako na kila kitu itafunguka in the mighty name of Jesus. Amen.
Kuja kanisani na tubaki watu wa kawaida. Hatuwezi kuja kanisani na wale wachawi watushinde, ni ngumu sana. Hatuwezi kuja kanisani tumeokoka na wale watu wa nje ambao hawajaokoka wanaendelea kunawiri. Mimi ninakataa hiyo katika jina la Yesu. Kama wewe umeokoka, lazima uishi na amani kwa ndoa yako. Kama umeokoka, lazima upate kazi in the name of Jesus. 3, kuanzia mstari wa 7 11. Ufunuo, Revelation chapter number 3, number 7, number 11. Amen. Leo nimefanya hivi bila kuna mtu mmoja tu mwenye amenitafuta. Kijana mmoja amenitafuta hapa akaniambia, "Pastor, nataka kwenda kwa maombi kuuliza Mungu ni kazi gani naweza mfanyia." Sema ati kuna mlango umefunguliwa kwako. Aha. Somebody say amen. Bwana asifiwe. Ah, hiyo sauti iongezeke. Nataka nisikie watu wasikie kuna watu kwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Praise Jesus. Hallelujah. Katika kitabu cha Ufunuo. Tuanze katika kitabu cha Ufunuo, vitabu mbili nitasoma tu peke yake ili nikaweze kusaidia, alafu nitakuombea. Wewe ambao umekuja na uko na mashida, mwamini Mungu, hizo mashida zibaki kwa hii madhabahu. Niachie hizo mashida hapo kwa hii madhabahu. Niachie hizo mashida kwa hii madhabahu. Hiyo magonjwa wacha hapa. Hiyo umaskini wacha kwa hii madhabahu. Chochote ambaye kinakuuma wacha hapa kwa hii madhabahu. Na wewe uende ukiwa free in the name of Jesus. Na kama utaamini Mungu atatenda kwa maisha yako. Katika kitabu cha Ufunuo kuanzia mstari wa 7, chapter 3 number 7, Biblia inasema kwamba kwa malaika wa kanisa la Filadelfia andika hivi: mimi niliye mtakatifu wa kweli, ambaye nina ule ufunguo wa Daudi, na ambaye ufungua na Ufunuo chapter 3 number 7, mtakatifu wa kweli ambaye nina ule ufunguo wa Daudi na ambaye ufungua na hakuna awezaye kufunga, na hakuna awezaye kufungua. Nayajua mambo yako yote, sasa nimefungua mbele yako mlango ambao hakuna mtu awezaye kuufunga. Najua kwamba ingawa una nguvu sana, hata hivyo umetililia neno langu, wala haukulikana jina langu. Nitawapeleka kwako watu wa Wayahudi wa kundi la Shetani, watu ambao hujisemea kuwa ni Wayahudi, kumbe sivyo, la wanasema uongo. Naam, nitawapeleka kwako na kuwafanya wapige makoti mbele yako, wapate kujua kwamba nimekupenda wewe. Somebody say amen. Somebody say amen. Wapate kujua kwamba nimekupenda wewe. Haleluya. Sikiza neno sasa, sikiza neno, leo sikiza neno. Alafu nikufafanulie. Ni tamu sana. Huyu ni John. Na huyu amepatiwa ufunuo kwa kanisa hili. Na nilisema kwa kesha, sijui mbona tena nimerudia hapo, lakini ile ingine nilisoma chapter 2. Lakini hii kuna kanisa anaambiwa na ni mwanadamu. Na huyu mtu anaambiwa hivi ya kwamba kuna mlango umefunguliwa mbele yako, na hiyo mlango ambayo nimeufungua mimi, ambaye ni Yesu, amesema ati hakuna mwanadamu anaweza kufunga huo mlango. Na pia anasema nikishafungua hiyo mlango mimi ndio niko na uwezo wa kufunga, na nikiufunga huo mlango ambaye mwenyewe nimeufungua na nimeufunga, hakuna mwanadamu awezaye kufungua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na funguliwa, umefunguliwa mbele yako. Nimekuja na neno leo nikwambie. Yesu ameniambia nikuje nikwambie. Ndio wakati mwingine unaniona nimekaa pale naambia Mungu, wenye wamekuja leo ni nini unataka kuambia? Na Mungu akasema kuna watu wako hapa, Mungu anaenda kufanya breakthrough katika ndoa zenu. Kuna watu wako hapa, kuna mlango inaenda kufunguka mbele yako, mlango wa kazi. Kuna mtu wako hapa, kuna mlango wa ndoa Yako na hakuna mtu anaweza kufunga hiyo mlango. Anasema kwamba huo mlango umefunguka mbele yako.
Yule ambaye alikuchukua anasema wewe ni mzuri. Sio kwa sababu Mungu akisema amefungua mlango, hakuna awezaye kufunga. Anasema leo kuna mlango. Kuna mlango.
Mlango wenye maadui walikuwa wanapitia, hata waende kwa uganga namna gani na mlango imefungwa, hawatafungua, hawezi fungua. Mahali walizoea kupitia hawatafungua. Biblia inasema kwamba basi nimefungua mlango mkubwa mbele yako, mbele ya nani? Na kwamba hii ni future. Hii ni future. Bwana sasa.
Lakini Mungu ananiambia kuna mlango umefunguliwa mbele yako. Umekaa bila Bwana, lakini kuna mlango iko mbele yako. Umekaa bila bibi, lakini kuna mlango iko mbele yako. Umekaa bila biashara, lakini kuna mlango iko mbele yako. Umekaa maisha magonjwa, lakini kuna mlango iko mbele yako. Anasema ya kwamba kuna mlango, mlango, the door, the door, the door, mlango.
Hapo ushangae. Ushangae. Uhubiri hiyo sana. Sikia hapa. Najua mambo yako sasa. Najua mambo yako sasa. Nimefungua mbele yako mlango ambao hakuna mtu awezaye kufunga. Najua kwamba ingawaje una nguvu sana, hata hivyo umelitilia neno langu, umelitii neno langu, wala haukulikana jina langu. Watu kama hawa ndio naongea juu yao. Hawa watu ambao wametembea na Mungu vizuri na hujawahi mkana Mungu hata wakati hauna pesa. Haujawahi mkana Mungu hata wakati bwana yako hayuko karibu na wewe. Hawa watu ndio Mungu anasema amefungua mlango mbele yao.
Piga pause.
Amen. Amefungua mlango mbele yenu. Na hii
kwamba ile milango ilifunguliwa na Bwana, hakuna anaweza kufunga. Kama ndoa ni yako, ni yako. Kama harusi ni yako, ni yako. Kama hiyo pesa ilikuwa yako, itarudi.
Fungua mlango. Wewe ndio hujui. Hata mwanadamu apinge, imefunguliwa. Nasema kwamba nimeona uvumilivu wako na nimeona hujawahi nikana. Ni wewe kukaa kwa Yesu, usimkane kijana.
Mama, ni wewe kukaa kwa Yesu. Wakati chakula hakuna kwako, usiseme sioni Mungu. Endelea kumuita Yesu. Wakati hujalipwa mshahara, endelea kusema kuna Mungu. Wakati hauna pesa, endelea kusema kuna Mungu.
Jaribu kuifunga hataweza. Maanake kile ambacho Mungu amefungua, ni nani anaweza kufunga? Hata malaika hawezi funga. Hata Eliya mwenyewe hawezi funga. Unaenda kutolewa kwa maisha yako na unaenda kupata vitu vizuri kwa maisha yako. Hiyo ndio Mungu ameniambia nikuje nikutie moyo ya kwamba usifike mahali ukajiona ya kwamba huwezi. Wangapi wanasema sikuje? Fanya tu mkono, sikuje. Sikuje za baraka. Amen. Amen. Ubarikiwe, uwe mtu mkubwa. Ununue magari, mkuje mpaki huku magari. Amen. Uko na doo, pesa iko. Maana breakthrough ya finance ikifanyika zitaanza kuingia. Zinatoka ni za muhimu na zingine zinaingia. Kazi, hautakosa kazi tena, tung'ang'ana. Zinakuja. Hii ingine ukikosa, za ndoa ni amani kwa ndoa. Umeelewa? Umeelewa? Evans, umeelewa dadi? Kama mume anasumbua huko, Mungu hawezi leta baraka kama kumejaa kelele. Na kama ndio bibi yako anasumbua, baraka hakuna, mtaishi kwa mashida. Na tutakuja kuomba hapa na unarudi na mashida ziko. Life ikiingia ka. Pastor, umesikia dadi? Utulivu ikiingia ka. Baraka zinaanza kupenya. Aha. Kuna Nimemsaidia.
Mlango ufunguliwe kwa maisha yako kijana. Mungu akishafungua mlango, ikifika wakati wa kuoleka, kila kitu itakwenda nywe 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 nywe.
Haleluya.
Nasema hakuna wokovu. Wale wanasema watu wameokoa wamechanganyikiwa. Wale wanasema ya kwamba ndoa yako itaisha. Bwana anasema nitawaleta ile kundi mbele yako, na wao watu watakuja wapige magoti mbele yako. Kuna mlango imefunguliwa. Wakati unabarikiwa, wale watu walikudharau watakuja mbele yako, watapiga magoti, watasema tukujua. Naomba ya kwamba kwa jina la Yesu apige magoti mbele zako, asarende kwa jina la Yesu. Hiyo miungu ambayo waliweka, hiyo madhabahu ambayo waliweka, asarende kwa jina la Yesu. Mungu anakwenda zaidi ya baba yako, na anasema ya kwamba leo nimefungua mlango mbele yako, na hiyo mlango
Ukitaka kujua si hapo, labda nenda kuombea watu. Haleluya. Yeah. Nimepewa jina, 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 nimepata jina, jina la Yesu, nimepewa jina, jina. Inatokezea, vitu zinatokezea, talaka inapotea, vitu vinatokezea in the name of Jesus. Hallelujah. Bible inasema Mathayo 28 mstari wa kwanza. Bible inasema baada ya Sabato, karibu na mapambazuko ya siku ya Jumapili, Maria na Magdalene na yule Maria mwingine walikwenda kutazama ile kaburi. Amen. Kuna Maria Magdalene na Maria yule mwingine walienda kufanya nini? Kutazama kaburi. Kabla kukatokea tetemeko kubwa la nchi, malaika wa Bwana akashuka kutoka mbinguni, akalivingirisha lile jiwe, akalikalia. Alionekana kama umeme, mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Walinzi wa lile kaburi wakatetemeka kwa hofu kubwa, hata wakawa kama wamekufa. Lakini yule malaika akawaambia wale wamama wanawake, nyinyi msiogope, najua kwamba mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, maana amefufuka kama alivyosema. Njooni mkaone mahali alipokuwa amelala. Basi nendeni upesi mkaambie wanafunzi wake kwamba amefufuka kutoka katika wafu, na sasa anatangulia kule Galilaya, huko mtamuona. Haya, mimi nimekwisha waambieni. Bwana asifiwe sana. Lile jiwe ambalo umewekewa linaenda kufingirishwa na Yesu vile amefungua mlango, ni mpaka utokezee upitie kwa hiyo mlango, na hutaweza kutoka kama jiwe itaondolewa. Hautaweza kutoka kama umaskini itaondolewa. Hautaweza kutoka kama hiyo talaka haijaondolewa. Hiyo talaka ndio ile jiwe imewekewa, tunaenda kuitoa kwa jina la Yesu. Ati kuna malaika alitokezea, Bible inasema kwamba mahali Yesu alikuwa amewekwa, amezikwa pale, amewekewa jiwe kubwa. Ati kuna malaika, ati kuna watu walikuwa wamewekwa askari wasimame walinde hilo kaburi, wanafunzi wasije kaiba Yesu. Na Bible inasema ya kwamba kuna malaika wawili Magdalene na ule Mariamu mwingine walipokuwa wameenda mahali pale kuona kaburi, walikuwa wameenda kuona mwili tu. Walipofika mahali pale, Bible inasema ya kwamba kukatokezea tetemeko kubwa, na Bible inasema kwamba na malaika akaonekana, na yule malaika alionekana alikuwa na nguo nyeupe kabisa, alikuwa anaangaza kabisa. Na Biblia inasema ya kwamba na jiwe kubwa likabirishwa, likaondolewa kwa kaburi. Jiwe lolote ambalo umewekewa kwa maisha yako leo inaitwa breakthrough. Unaenda kutoka kwa hiyo kaburi, kaburi ya umaskini, kaburi ya talaka, kaburi ya magonjwa,
Zikwa na wachawi na waganga, kaburi ya utasa, unaenda kutoka kwa hiyo kaburi ya umaskini,